Naamini haya maneno yatakusaidia kwenye mahusiano yako. Ni kweli ni mama yako, unampenda, unamthamini na unamhitaji kwenye maisha, lakini nataka nikupe onyo, usije ukasikiliza ushauri ambao utaharibu mahusiano yako eti kwa sababu mama kasema, baba kasema. Kama wanakushauri kitu ambacho ni kweli kina impact na unaiona, wasikilize. Lakini kama ni maneno yanakuja tu kwa sababu hawajamuelewa mwenzi wako, hiyo ni hatari sana. Kumbuka, wazazi hawako nyumbani kwako, haulali nao, hawakupikii chakula, hawakutandikii kitanda, hawakufanyii chochote kile ambacho kiko ndani. Lakini pia kumbuka, ndoa ni muunganiko wa watu wawili ambao wameacha vitu vyao huko wakaja kuungana wakawa kitu kimoja. Kwa unapoanzisha harakati za kumchukia mpenzi wako, huwezi ukajua yeye anaweza fanya nini dhidi yako. Unamchukia mpenzi wako alafu unampenda mtu wa nje. Hii ina maana gani? Yule wa karibu yako kama akikufanyia kitu kibaya, ni nini kitaendelea? Muda mwingine lazima tufikie hatua tutumie busara na hekima. Watu wengi wanaofanya hivyo, unaweza uwe umeathirika kiroho au kimwili, au ni mtu ambaye unapenda kuamini watu wa nje, kushindwa kuamini yule mtu ambaye mnafanya mipango sawa, mnaweka malengo sawa, mnaelekea njia moja, mnalala wote, mnaamka wote, mmezaa wote. Lazima ifikie hatua, rudi kwenye akili yako ya kawaida. Ni kweli unapenda kuwasikiliza, ni kweli ni mashoga zako, ni marafiki zako, lakini wale ndo chanzo cha kuharibu mahusiano yako. Watu wengi ambao ninawacoach, wengi mama zao na baba zao wameharibu mahusiano yao, kaka zao, dada zao wameharibu mahusiano yao, marafiki zao, mashoga zao wameharibu mahusiano yao. Acha kuwasikiliza wale watu, acha kuendeshwa na mipango inayoletwa na wao ndani ya mahusiano yako. Kwa nini usimsikilize mpenzi wako kuliko mtu wa nje? Kwa nini mpenzi wako ambaye mna mipango sawa, mtajenga sawa, mtazaa sawa, watoto watalewa sawa, na urithi ni wa kwenu, alafu vitu vyako vya ndani unawapa watu wa nje, mipango yako ya ndani unawapa watu wa nje? Kwa nini unawapa faida maadui? Nataka nikwambie, mtu yeyote hata kama ni ndugu yako anayelazimisha mwachane na mpenzi wako bila sababu, yule ni adui. Kuna sababu ambazo hazikwepeki, lakini kuna vitu kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya hasira, au kwa sababu ya kuhisi kwamba baada ya kuja mke basi wale wazazi hawapati huduma au watu wa karibu hawapati faida pale. Hicho ni kitu cha kawaida, wala usije ukaumiza kichwa ukamchukia mpenzi wako eti kwa sababu ya hicho kitu. Hiyo ni mipango, mnahitaji kufanikiwa, mnahitaji kuendelea. Kila mmoja hapa duniani ana maisha yake. Sisemi usiwasaidie wazazi wako, sisemi wasaidie ndugu zako, lakini kila kitu kiende na budget, kila kitu kiende na ratiba, kila kitu kiende na maono ambayo mfanikiwe na wengine wafanikiwe. Huwezi ukaniambia kwamba maisha hapa duniani unahitaji wenzako wafanikiwe alafu wewe usifanikiwe. Huo ni unafiki na huo ni uongo. Maandiko yanasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Huwezi ukaniambia wewe ni maskini alafu mtajirisha mwingine. Wewe huna mahusiano ya furaha alafu unataka wenzako wawe na mahusiano ya furaha. Hiyo ni uongo. Tengeneza kwanza wewe, osha kikombe kwanza ndani, alafu na nje ndo patatakasika. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. In Jesus' name. Amen. Shalom.